Sasa nimekuja kwa sababu ya umuhimu wa hii mada yenyewe tu, tukio hili la leo, majadiliano ya kitaifa kuhusu maboresho ya sera na sheria, kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na asasi za kiraia. Hii ni jambo la muhimu sana, na ninataka niwasaidie kwanza. Hapa kuna taasisi mbili zinazungumzwa. Moja, serikali. Serikali ni nini? Malengo yake ni yapi? Pili, taasisi za kiraia ni nini? Malengo yake ni yapi? Na ni wakati gani wanaweza kushirikiana? Hiyo ndio imenisukuma kuja kwenye mkutano huu. Sasa serikali inapozungumza, mimi serikali, mwichukulie serikali ile inayoundwa na mihimili mitatu ya serikali, ambayo mihimili hiyo mitatu ya serikali pia ndio mihimili inayotengeneza dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni serikali kwa mujibu wa ibara ya 4 inayo maana yake iliyoelezwa kwenye ibara ya 4 ya katiba, ibara ya 6 na ibara ya 151 ya katiba. Na pale nitakapotaka kuzungumza masuala ya muhimili wa utendaji executive nitazungumza, lakini hiyo sio eneo langu. Mimi nazungumza muhimili wa mahakama. Kwa nikizungumza serikali wakati wote ni kwamba ni jumla hivyo vyote vitatu. Mara nyingi watu wanadhani kwamba serikali ni executive peke yake. Serikali inafanywa na hiyo, inaundwa na hii mihimili mitatu. Sasa serikali nimeshasema maana yake, lakini malengo yake yenyewe inatokana na watu na malengo yake ni kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Kwa hiyo serikali ukiacha hiyo maana yake, unaipata malengo yake katika ibara ya 8 ya katiba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaeleza kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii. Kama nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii, maana yake kuwa na mikutano kama hii, kuwa na ushirikiano serikali na asasi za kiraia ni jambo la msingi sana, kwa maana katika kufikia maamuzi fulani ya watu wanaowahusu, masuala ya social, economic, political relations, ni lazima uwashirikishe kwa sababu mambo yanawahusu. Lakini inafuata pia haki ya kijamii. Sasa jamii inaundwa na wananchi, lakini miongoni mwa wananchi hao ndio wengine wanaunda taasisi hizi zisizo za kiraia, ambao kwa lugha nyingine mnaziita civil society organizations au asasi za kiraia. Na hizi asasi za kiraia zenyewe zinaundwa na ibara ya 20, ibara ndogo ya katiba. Na ni vizuri nisome, nimekuja na hii na, nataka niwasaidie ili siku nyingine twende vizuri. Sasa ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ndiyo inayoazalisha au inayoanzisha hizi asasi za kiraia. Na yenyewe inasema hivi: kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine, na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani na kuanzisha na kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au masilahi yake au masilahi mengineo. Lakini serikali yenyewe katika ibara hii ya 8 lengo lake, unaona hapa imetajwa malengo ya hizi asasi za kiraia. Yenyewe lengo lake A, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Pili, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Na D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Sasa masharti ya katiba hii ni pamoja na kuwatambua hawa civil society organizations, hizi asasi za kiraia ambazo ni sehemu ya wananchi wa jamii ya wananchi wa Tanzania ambao kwao kuna ustawi. Na sasa kwa nini basi majadiliano? Kama unavyoona serikali malengo yake yametajwa pale, na asasi za kiraia nazo malengo yake yametajwa, lakini haijulikani ni yapi. Kuna wakati fulani utakuta serikali na malengo haya, na lengo kuu ustawi wa wananchi. Hizi asasi za kiraia zina malengo fulani ambayo hapa hakusingeweza kutajwa yote. Kwa ni lazima hizi pande mbili zikutane ili kuwa na majadiliano Ili kuwa na muafaka wa mambo ambayo wanaona wote kwa pamoja ni ya msingi kwa maslahi ya taifa hili. Ndugu Ole Ngurumwa ameyazungumza kwa undani sana na kushukuru sana mratibu wa taifa. Ni jambo la msingi sana. Kusipokuwa na majadiliano kama haya, na nchi yenyewe ni ya kidemokrasia, itafika sehemu fulani wa serikali ya, na hawa hizi asasi za kiraia ambazo nazo ni halali zinaundwa na kuanzishwa na katiba hawaelewani. Sasa mazingira kama haya ndio yanatufanya kuwe na mikutano na majadiliano kama haya na ushirikiano ili kuhakikisha kwamba kuna kuwa na maelewano. Sasa